Sayari mbalimbali,
Haya ni baadhi na mengine na vingine vingine.
ndiyo,
Hizo ndio anasema hata mfano wa kitu chochote kilichoko wapi? Mbinguni, usifanye mfano wake.
mbinguni,
Halafu
wala kilicho chini duniani,
wala kilicho chini duniani, kama vile mbuzi na nini kingine, ng'ombe, wanyama, miti, na yeye siko chini ya dunia.
ndiyo,
Hata yani chochote kilicho chini ya nini? Ya dunia, usijifanyie sanamu ya kuchonga, anasema.
dunia,
Halafu
wala kilicho majini chini ya dunia.
hata kama kilichoko majini, samaki
Kwa aina zake.
kwa aina zake
Kuna nyangumi, sawa,
wote hao ni samaki. Kiboko na ni samaki?
ni jamii ya viumbe wa nchi kavu, lakini na nchi wa baharini pia.
Okay, sawa. Kwa namna zake wote walioko majini usifanye mfano wake. Halafu
Usivisujudie,
haisi kuchonga. Unajua unaweza kuuliza maswali, je, kuna wengine wanajenga wanatengeneza, ni kutengeneza ni kufinyanga twiga, mnyama twiga anapambwa vizuri.
sawa,
Je, hiyo nayo ni kosa? Siyo kosa.
sio kosa,
Naomba unielewe vizuri. Ukikuta mtu ametengeneza nyumba yake vizuri akaweka twiga au kifaru au mnyama yoyote yule akaweka au tembo, wengine wanaweka simba, usimhukumu kwamba huyo amechonga sanamu. Haina maana hiyo.
sawa,
Maana yake ni hivi, ikiwa amechonga huyo twiga au yule kifaru au yule simba au namna fulani aliyotengeneza, halafu hapo ndipo anaenda kusujudia kama Mungu, ndio tatizo. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia.
Kuvitumikia.
Yaani mfano wa kitu chochote kilichoko duniani, kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini, ukakifanya kuwa Mungu, usishu.